Yap, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Chrispower TV. This is Chuma Junior, Chuma JR and this is Love Court, sehemu pekee ambayo tunayahukumu mahusiano na zile kesi zenu zote za mahusiano huko mtaani. Unahusiana lakini hujui unahusiana na nini. Hapa ndo sehemu pekee ambayo tunakuletea zile mada kali na mada ambazo zenye kuleta changamoto na kutatua hizo changamoto. Ni Love Court pekee ya Chrispower TV. Jambo la msingi unalotakiwa kufanya ili uwe wa kwanza kukitazama kipindi hiki na kupata madini yanayotoka katika Love Court ni jambo dogo tu. Bonyeza alama ya kengele then subscribe ili uwe mfuasi wa Chrispower TV. Na leo katika Love Court tuna topic ambayo inasema, je, ni kwa nini vijana baadhi yao wanashindwa kufikia hatua ya ndoa? Nipo na Dr. Robert Mbelwa katika kipindi cha Love Court na yeye atatupa dondoo kadhaa kadhaa. Huyu ni mtaalamu ana experience kubwa, uwezo mkubwa, maarifa makubwa. Atatupa dondoo ni kwa nini haya mahusiano yenu yanashindwa kufika hatua ya ndoa. Atatueleza. Robert Mbelwa ni daktari lakini pia ni mshauri wa mahusiano na ndoa. Karibu daktari.
Asante sana, nashukuru.
Nilipopewa hii mada siku ya leo, je, ni kwa nini vijana baadhi yao wanashindwa kufikia hatua ya ndoa? Nilitafakari kidogo nikasema zamani babu zetu walikuwa wanaanza na uchumba. Mimi nahitaji kuoa kama kijana, nasema nyumbani, labda pengine nimeona binti nyumba fulani, wanafanya uchunguzi, wanasema basi nenda twende tupeleke barua. Wanapeleka barua, tunaanzia kwenye uchumba, then baada ya uchumba tunaenda kwenye ndoa. Lakini ule uchumba ni kitu ambacho kipo wazi kwa wazazi pande zote mbili. Sasa nikasema huenda sababu jinsi tunavyoanza sasa hivi vijana tunaanza na mahusiano alafu baadaye tunaanza kusema wenyewe una mahusiano alafu hujui yanahusiana na nini. Labda huenda ndo shida hiyo. Tupe madini.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa, ni mtaalamu wa mambo ya mahusiano na ndoa. Kuna sababu nyingi kwa nini kizazi hiki masuala ya ndoa yamekuwa ni magumu. Kuna masuala kama sita ambayo nitayazungumzia, lakini kwa ukubwa kabisa ni kwamba kizazi chetu hiki kimekosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Kitu kikubwa kabisa ambapo kizazi hiki kinakosa mafundisho ya kidini au ya kiroho, kinakosa mafundisho ya kijamii, kinakosa mafundisho ya kifamilia kuhusiana na mahusiano ni nini, namna ya kujenga mahusiano, namna ya kuendesha mahusiano na faida ya mahusiano.
Maarifa.
Kwa hiyo sasa hivi watu wanaingia kwenye mahusiano kwa bahati nasibu, wanaingia wakiwa kichwani wako butu. Lakini kuna mambo kama sita ya msingi ambayo yanaathiri mahusiano au yanaathiri mjengo wa mahusiano ambayo yanaweza kusababisha kwenda kwenye ndoa. Jambo la kwanza la msingi ambao kwa nini vijana sasa hivi wanashindwa kuingia vizuri kwenye ndoa au wanachelewa au wengine hawaingii kabisa. Jambo la kwanza ni changamoto za kiroho. Ndoa ni mjengo wa kiroho. Mungu ndiye alikuwa mwanzilishi wa ndoa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mafundisho ya kiroho ya namna ya kuingia katika mahusiano. Tunahitaji kuwa na mafundisho ya kiroho kuweza kujua ndoa ni nini, wajibu wa ndoa ni nini, na namna gani unampata mwenza sahihi wa maisha. So kwa kuwa sasa hivi watu wanakosa mafundisho uhalisia, wanaingia kwenye bahati nasibu, na unapojenga mahusiano kwa bahati nasibu, always utaishia kuwa na bahati mbaya. Kwa hiyo kwanza wamekosa mwelekeo wa kiroho. Pili, kwa kuwa ndoa ni swala la kiroho na kwa kuwa hawana mjengo wa kiroho, Ni rahisi sana kwa shetani kuweza kuharibu mahusiano yao. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni changamoto za kijamii. Kumbuka ya kwamba vijana ni sehemu ya jamii. Sasa jamii ina masharti magumu, jamii ina desturi yake. Kila jamii ina mlengo wake wa namna gani vijana wao waingie kwenye ndoa. Kuna jamii ambazo zinasema bwana, mimi wewe ni dini fulani, huwezi ukaolewa na dini fulani. Wewe ni kabila fulani, huwezi ukaolewa na kabila fulani. Sisi ni watu wa aina fulani, huwezi uka. Na tunajua kama mapenzi hayachagui.
Yeah.
Mapenzi hayachagui dini, mapenzi hayachagui kabila, mapenzi hayachagui.
Kabila.
So jamii inapokuwa imeweka masharti magumu ambayo hawa vijana wanashindwa kuyatimiliza, matokeo yake ni kwamba vijana wanakuwa wanaheng, inakuwa wananing'inia, wana nia sawa ya kwenda kufunga ndoa, lakini hawawezi kuingia kwa sababu ule uhusiano walionao haukubaliki kijamii.
Sasa umesema vijana wanakosa maarifa, si ndio? Maarifa kwa namna gani? Na pia je, au watu wa maarifa wamehakikisha vijana wanapata maarifa au vijana wenyewe wanakimbia maarifa?
Ndoa ni taasisi. Ndoa ni taasisi kama taasisi zingine.
Sasa
Huwezi ukajenga taasisi ya ndoa pasipo elimu. Huwezi ukajenga maisha ya taaluma. Kama wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni dereva, wewe ni... Ili uweze kufanikiwa kama dereva unahitaji maarifa. Sasa watu wanajifunza vitu vingi, wanajifunza namna ya kufanya biashara, wanajifunza namna ya kuendesha ndege, wanajifunza namna ya kufungua taasisi. Kitu pekee ambacho watu hawajifunzi ni elimu ya mahusiano na ndoa. Elimu ya mahusiano na ndoa imeachwa hivi hivi. Jamii ya zamani kulikuwa kuna mfumo katika jamii zamani. Ilikuwa kuna wazazi, ilikuwa kuna bibi na babu. Jamii zamani ilikuwa inafundisha watoto maadili, mahusiano ni nini, ndoa ni nini, na namna ya kuingia kwenye mahusiano. Wajibu wa mke ni nini, wajibu wa mume ni nini, na wajibu wa wote. Kwa zamani walikuwa wanafanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna elimu. Lakini sasa hivi watoto nyumbani wazazi hawafundishi. Ukienda shuleni kuanzia primary mpaka chuo kikuu hakuna elimu ya mahusiano na ndoa. Ukija makanisani wanafundisha kwa nadra sana. Mara nyingi wanawafundisha watu mahusiano kipindi sasa ambacho wanakaribia kuingia kwenye ndoa. Kama wanawake wanapewa kungwi au wanakuwa si na sijui kama ni kitchen party, kama ni wanaume wanakuwa na big party. Huwezi ukamfundisha mtu mahusiano ya ndoa kwa siku moja wakati anakwenda kuishi zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo kikubwa jamii ya saizi,
unataka kuniambia kwamba tumeacha jando na unyago vilikuwa vinasaidia ambavyo tumeviacha.
zamani ilikuwa ni jando na unyago, lakini kwa kuwa sasa hivi tumesonga mbele kimaisha, tumechanganyikana kijamii, tumechanganyikana kimila na desturi. Sasa hivi huwezi kuzungumzia jando na unyago, lakini tunaweza kuwa tuna mfumo makanisani, mfumo mashuleni, mfumo kwenye redio, mfumo kwenye media mbalimbali wa kuanza kufundisha watoto wetu na vijana wetu kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba vijana wetu wapo gizani, wanaingia kwenye mahusiano wakati hawajui mahusiano ni nini, wanaanza kujenga mahusiano wakati hawajui njia za kujenga mahusiano ni nini, wanaingia kwenye mahusiano wakati hawajui mtu sahihi ni yupi na mimi namna gani niwe sahihi kwa ajili ya kujenga mahusiano ambayo yana tija na mahusiano ambayo yatakuwa na mafanikio kesho.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba sasa hivi kutokana na tunasema lack of education ya kwa vijana, so ndo tunakuja kukutana na hiki kizazi cha masponsa, tunakuja kukutana na wadada ambao wanataka mwanaume mwenye funguo tatu, ofisi, gari, na nyumba nzuri. Kwa sasa jamii isimameje?
Ili tuweze kuondokana na hiki kizazi cha masponsa? Maana masponsa wenyewe ni wenyewe siku hizi washatoka kwenye sponsor wanakuja kwenye mubaba. Sasa vitu kama hivi, changamoto zinazokuja kwa vijana, hii ni changamoto kwa vijana wa kiume.
Mahali pa kuanzia ni mwanzo. Kila mtoto anatoka kwenye familia. Kwa hiyo inabidi tuanze katika kiwango cha familia, sisi kama wazazi kuanza kufundisha watoto wetu kuhusiana na ishu ya mahusiano. Tusiiachie jamii, tusiachie watoto tu wenyewe waanze kutafuta jinsi gani ya kuingia katika mahusiano. Inabidi wazazi, baba na mama, tuanze katika kile kiwango cha chini kuanza kuwaingiza watoto wetu katika elimu ya mahusiano. Namba mbili, inabidi tuintroduce elimu ya mahusiano mashuleni.
Kiwango cha chini unachozungumzia ni umri wa miaka mingapi?
Kiwango cha chini ninachozungumzia ni kwamba msingi wa mahusiano ni familia. Kwa hiyo wazazi wanaweza kuanza kujenga, kutoa elimu ya mahusiano tangu watoto wako wadogo kwa kiwango chao. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yamekuja. Kuna mambo ya ushoga, kuna mambo ya usagaji, kuna mambo ya ubakaji. Kwa hiyo wazazi inabidi waanze watoto wakiwa bado wadogo kuanza kuwapa elimu ya mahusiano. Wakati wa udogo unaweza kuwafundisha don'ts and do's. Mtu asikuguse, mtu asikubusu, hauruhusiwi kufanya tendo hili la katika kiwango kidogo. Wanapoendelea kukua na kufika kiwango kile cha kubarehe, kiwango cha kubarehe, mtu sasa anaanza kuwa mwili unakuwa tayari kuanza, yani zile hisia zinakuwa tayari zimeshajijenga kwa ajili ya mahusiano. Kwa hiyo wazazi wa kike wachukue watoto wao mabinti kuwaambia kwamba kupata zile hisia sio mbaya, sio dhambi, lakini ni mbaya kuanza mahusiano katika umri ule mdogo wa miaka 12, 13, 14, wakati hisia zimefanya nini? Zimeanza kuwepo. Kwa hiyo waanze kuwafundisha namna gani ya kuanzisha mahusiano kwa njia ya nini? Ya usahihi. Mahusiano sio kitu cha kificho. Mahusiano hiyo ni kitu cha wazi. Wazazi wafundisha watoto wao, mume sahihi ni yupi, mke sahihi ni yupi, na utakapotongozwa isiwe ni kitu cha kificho. Usianzishe uhusiano wa kificho. Wazazi tupo. Anapokuja mtu kukuambia bwana nakutaka kimahusiano au kindoa au vyovyote vile, njoo uripoti nyumbani. Nyumbani tutakusaidia, tutakujenga, na kama kweli yule mtu ana nia nzuri aje atuone. Kwa hiyo tunahitaji kuanza kuelimisha watoto wetu katika level hiyo ya kwanza ya nini? Ya familia. Lakini vile tuwe na mpango madhubuti wa elimu mashuleni. Serikali ipambane kuleta elimu ya mahusiano kwenye mashule, kwenye vyuo, makanisa.
Mashule,
Isiyo tu ni issue kwamba hiki kitu ni private. Swala hili la mahusiano lio ni kitu ambacho kinafundishwa kila siku, kwa sababu ndoa ni msingi wa jamii. Ndoa ni msingi wa kanisa, ndoa ni msingi wa familia, ndoa ni msingi wa taifa, ndoa ni msingi wa kila kitu. Kwa hiyo tutakapoacha taasisi ya ndoa au taasisi ya mahusiano kuwa ni taasisi ambayo imeachiliwa tu yenyewe ijijenge automatically, tunakuwa tunaliua taifa. Kwa hiyo ninaisii serikali ianze kuintroduce taaluma ya mahusiano katika kiwango cha vyuo, kiwango cha
kiwango cha sekondari mpaka primary huko, si ndio?
sekondari.
Sasa umesema kwamba umezungumzia kuhusu mfano kijana wa kiume au especially wa kike, umezungumzia hapo. Kijana wa kike anapofatwa akazungumze nyumbani kwao, na yule kama kijana wa kiume ana nia nzuri aende nyumbani kwao. Sasa kama kijana wa kike akifatwa aka introduce hayo mahusiano nyumbani, je, kama yeye binafsi anaona hajakizi vigezo vile ambavyo yeye ana, kwa sababu siku hizi wanawake, kila mwanamke ana vigezo vyake, ndio maana tunaingia kwenye hili janga la masponsa na mababa. Sasa je, kama hajamiti vile vigezo vyake ana tayari au pengine mwanzoni ameona amemiti, lakini akamleta nyumbani afu akaona hajamiti vigezo na hitaji kumove on kutoka kwa huyu kwenda kwa mwingine, je, inaweza unazungumzaje hiyo issue?
Issue tumezungumzia ni kwamba jamii inapoachiliwa pasipo kuelimishwa, ndio hivyo kila mmoja sasa anakuwa na mfumo wake. Kihalisia nimekuambia kwamba mahusiano alianzilisha ni Mungu, na kuna sababu kwa nini Mungu ameanzilisha mahusiano. Ndoa imeanzilishwa kwa ajili ya kutimiliza jukumu la kimungu hapa duniani. Kila mtu ambaye amekuja hapa duniani amekuja kutimiliza jukumu fulani la kimungu, jukumu fulani katika jamii na jukumu fulani katika maisha yake yale ya binafsi. Kwa hiyo watu watakapofundishwa kwamba ndoa ni nini na namna gani ya kuanza kwenye ndoa, kuingia kwenye ndoa, utakuta yale matakwa ambayo mtu anakuwa nayo hayawi matakwa binafsi peke yake, yanakuwa ni matakwa ambayo yanaendana na mfumo halisi wa kiungu, inakuwa sio wa binafsi. Kwa mfano, Mungu alipoanzisha ile ndoa ya kwanza, alimweka Adamu kuwa ni mwangalizi wa kazi ya uumbaji wa Mungu.
Pale
Kwa hiyo Eva alikuja kumsaidia Adamu ile jukumu aliyopewa la Mungu la uangalizi.
la uangalizi
Hakuja na takwa la kwake mwenyewe binafsi, alikuja na jukumu lile zima ambalo Mungu alikuwa afanya nini?
analitaka
Ameliweka. Kwa hiyo unapokuta katika mambo ya mahusiano kuna yale majukumu au maono makubwa ya kimaisha, alafu kuna maono ya kibinafsi. Mara nyingi hatutangulizi maono binafsi, mara nyingi tunatanguliza yale maono makubwa.
makubwa
Huyu ni kijana ambaye amegundua kwamba yeye mwakani atakuwa ni mbunge ambaye anawakilisha jimbo lake kwa ajili ya kulikomboa lile jengo na ni jimbo kutokana na matatizo fulani ya kiuchumi, matatizo fulani ya kijamii.
jimbo
Ni kijana hajaoa, anajua anakokwenda yeye kama mbunge. Kwa hiyo huyu ni mke ambaye anakuja kuolewa na huyu kijana ambaye ana maono ya kuwa mbunge, yeye anakuja kama msaidizi kumsaidia huyu kijana kutimiliza maono ya nini?
ya kwake
Ya ubunge. Issue sio gari. Gari leo lipo, gari leo limefanya nini?
halipo,
Limeenda. Fedha leo zipo, fedha kesho zimeenda.
hazipo
Unaweza ukaolewa na mtu ambaye ana fedha leo, lakini kesho zile fedha zikafanya nini? Zikazipotea. Unaweza ukaolewa na mtu ambaye leo hana fedha, lakini huyo mtu ana uwezo wa kutengeneza nini?
fedha.
Kutengeneza fedha. Kwa hiyo tukielimisha mabinti zetu na vijana wetu vitu gani muhimu vya kuangalia katika mtu, ule uelewa wao utawasaidia kuanza kupangilia mahitaji yao.
Sasa kijana wa kiume ni vitu gani ambavyo anapaswa kuwa navyo ili aweze kujua kwamba mimi tayari ninafaa kuwa baba, ninafaa kuwa mume wa mtu? Ni vitu gani?
Okay, ndoa kwa ujumla wake inahusisha watu wawili. Inahitaji kijana wa kiume, inahitaji kijana wa kike. Kwa hiyo masharti yale yale ambayo kijana wa kiume anatakiwa awe nayo ndio hayo hayo ambayo kijana wa kike anatakiwa awe nayo. Sasa maandiko matakatifu yanasema kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mwanamke au mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Biblia inazungumzia mwanaume, haizungumzii kijana, haizungumzii mtoto, inazungumzia mwanamke, haizungumzii binti. Nini maana ya mwanamume? Nini maana ya mwanamke? Inazungumzia mtu aliyekomaa, inazungumzia mtu aliyekomaa. Kwa hiyo ndoa au mahusiano yanahitaji watu wawili waliokomaa, namba moja kiroho, namba mbili waliokomaa kiakili, namba tatu waliokomaa kimwili, namba nne waliokomaa kisaikolojia, namba tano waliokomaa kiuchumi, namba sita waliokomaa kitabia, namba saba waliokomaa kimahusiano, namba nane waliokomaa kiafya. Unahitaji,
Ngoja kwanza. Ina maana kama mimi sijakomaa siwezi kuwa mwanaume. Kama sijakomaa kwenye hayo maeneo sio mwanaume.
yani sio mwanaume, we ni mtoto. Wanaume hauna uhusiano na umri. Wanaume ni ukomavu
Namba moja,
kiroho. Yani kiroho huwezi kuwa vizuri Unaweza ukabalance, wewe ni mtu wa rohoni. Unaweza ukamuongoza mkeo, unaweza ukamuongoza mmeo kupitia neno. Ni mtu ambaye una upendo wa kimungu, ni mtu ambaye una uvumilivu wa kimungu, ni mtu ambaye unaona maisha katika mtazamo wa kimungu.
Kimungu.
Kukomaa kiakili, unahitaji kuwa ni mtu mwenye hekima, unahitaji kuwa na ufahamu na maarifa ya mahusiano. Kukomaa kiuchumi, ndoa haijengwi kwa upendo, ndoa inajengwa na fedha.
Fedha.
Upendo utawaleta pamoja, njaa itawasambaratisha.
Du.
Unahitaji mahali pa kuishi, unahitaji kukidhi mahitaji ya kila siku.
Kila siku.
Kwa hiyo lazima uwe na fedha ili ndoa au mahusiano yafanikiwe. Pasipo fedha, umasikini utasambaratisha, njaa itasambaratisha, mahitaji yale yatawasambaratisha. Kwa hiyo lazima kama mwanaume uwe na ajira, uwe na uwezo wa kulisha mwanamke na kumtunza.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo nikiona ndugu yangu, rafiki yangu au mimi mwenyewe binafsi, mwanamke amekimbia kwa sababu ya njaa imetusambaratisha, sipaswi kumlaumu?
Upasi kumlaumu. Upasi kumlaumu kwa sababu kama umeshindwa kumlisha, utakubali afie ndani ya nani ya nyumba. Kwa hiyo wacha mwanamke kwanza aende nyumbani, wewe jenga uwezo wa kiuchumi alafu arudi.
Kwa hiyo na maana aende nyumbani, sio aende kwa mwanaume mwingine.
Aende nyumbani. Aende nyumbani akapumzike kwanza wakati unajijenga. Kipindi hicho maisha yamewapiga. Yaani ile kama mmeoana, ile njaa isiwasambaratishe. Ile njaa isifanye nini? Ndio maana sema unahitaji kuwa umekomaa kiakili. Yaani mna uwezo, mnapita katika mambo magumu, mna uwezo wa kukaa na kufanya mazungumzo na maamuzi yaliyo sahihi. Ile kwamba sasa umekosa fedha isiyo ni sababu ya ugomvi. Mke wangu bwana, hali yangu ya kiuchumi imekuwa sio nzuri, tunafanya nini? Nyumbani kwetu bwana, naona bado wazazi wangu wana uwezo. Au mimi mwanaume nyumbani kwetu kuna wazazi wangu bado wana uwezo. Tafadhali hebu nenda kwanza ukae na wazazi, wakati mimi napigania hapa mjini kuhakikisha kwamba napata balance. Nikipata balance, rudi mjini.
Sasa
Ila kabla hujaoa huruhusiwi. Kabla hujaoa huna chumba, huna kazi, huwezi kumhudumia wewe mwanamke, hairuhusiwi kufunga ndoa.
Kufunga ndoa.
Ni mpaka uwe na uwezo.
Sasa nimeshaoa, nyumbani kwetu labda mimi sina wazazi, labda wote imetokea Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi na yeye kwake Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi, hiyo ipo. Sasa maisha yametupiga, atarudia wapi?
Katika maisha hatuna tu wazazi. Katika maisha tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki. Katika maisha tuna wazazi wa kiroho. Na ndio maana nimesema ndoa, cha kwanza uwe vizuri kiroho. Maana una mahusiano mazuri vile vile na ndugu wa kiroho na wazazi wa kiroho.
Okay.
Nimesema ndoa ni taasisi. Nyinyi hamko jangwani, nyinyi mko katikati ya watu. Kwa kama mna maisha, mna mahusiano mazuri na kanisa, kwanza watawasaidia kiushauri, watawasaidia kiroho na watawasaidia kiuchumi. Na wanaweza hata wakamchukua huyo binti akaenda akawekwa na kina mama fulani ambao wana uwezo katika kanisa kwa majira fulani,
Wakamu accommodate.
wakamaccommodate.
Okay. Kwa hiyo mwanamke akiondoka kwa sababu ya pesa, njaa imetutenganisha, hapaswi kulaumiwa, mpenzi mtazamaji wa Chrispower TV. Nondo kama hizi huwezi ukazipata sehemu nyingine zaidi ya Chrispower TV. Unachopaswa kufanya ni kusubscribe, unaweza ukalike, ukacomment lolote ambalo umejifunza kwa siku ya leo. Sasa kwa kufunga tu mjadala wetu wa siku ya leo, una ushauri gani kwa vijana? Vijana wafanye nini? Wito wako kwa vijana wafanye nini ili zile ndoto zao, safari yao wanayoianzisha, kwanza njia gani watumie kuanzisha mahusiano yao, na zile ndoto zao wafanye nini ili wazifikie?
Ufunguo mkubwa wa mafanikio katika maisha ni elimu, maarifa, taarifa. Mahali pa kwanza pa kuanzia Sio mahusiano. Mahali pa kwanza pa kuanzia ni kupata maarifa. Na ndio maana nimeandika kitabu inaitwa Namna ya Kumpata Mwenza Sahihi wa Maisha.
Maarifa.
Inaanza na kutafuta maarifa. Huanzi na kupasua wagonjwa, unaanza na kutafuta maarifa ya kuwa daktari mpasuaji. Hauanzi na kuendesha gari, unaanza na kutafuta maarifa ya namna ya kuendesha nini gari. Kwa hiyo mahali pa kwanza pa kuanzia ili uweze kutimiza ndoto zako kama kijana ni kutafuta maarifa au vitabu au masomo au mafundisho yanayoendana na ndoto zako. Jambo lolote lile ambalo unataka kulifanya, kuna mtu kashalifanya na kaliandika. Jambo lolote lile ambalo unataka kufanikiwa kwalo, kuna watu walishafanikiwa na wakaweka katika mafundisho. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kufanikiwa katika mahusiano ni kusoma vitabu vya mahusiano. Namba moja ni kwenda kwa watu wale ambao wamefanikiwa katika mahusiano, kuwauliza mahusiano ni nini, mlifanikiwa namna gani, na namna gani mimi naweza kaisha mahusiano nikafanikiwa. Kwa hiyo tunachohitaji sana kuliko vitu vingine vyovyote ni elimu, maarifa, hekima na ujuzi. Na leo hii mtandao una vitu vyote ambavyo tunavitaka.
Ya
Ni kwamba vijana hawajui namna gani ya kutumia mtandao.
mtandao.
Katika mtandao kuna elimu yote ya mahusiano, kuna mafundisho ya maandiko, kuna mafundisho ya video, kuna mafundisho ya sauti.
Sauti.
Kwa mfano kama hapa sasa ni moja ya njia ambayo tunakujenga wewe kijana ambaye unaangalia kipindi hiki kwa ajili ya kuwa ni kijana mahiri katika mahusiano. Kwa ajili ya msaada zaidi unaweza ukatupigia kwenye namba za simu ambazo zinapita hapo chini kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi au kwa ajili ya kujibu maswali yoyote yale ambayo unayo kwa ajili ya mahusiano na hata ndoa.
Mpenzi mtazamaji wa CHRISPOWERS TV, hii ni Love Court, sehemu ambayo tunaweka mambo sawa, tunajadili kuhusu mahusiano, changamoto zenu ambazo mnazipitia huko, majibu yake yapo hapa, tunayo. Hakimu wa zamu Chuma Junior, Chuma JR, and this is Love Court. Kama hujakomaa wewe sio mwanaume. Mwanamke akienda kwa sababu ya njaa usimlaumu. Mpaka siku nyingine, thank you.